Asifiwe. Wakati mwingine hataki, mwingine anapanda kwa kutambaa. Bwana Yesu asifiwe. CWI,
Chipukizi wa Injili.
CWI,
Chipukizi wa Injili.
CWI Mass Choir, sogeni huku. CWI kawaida simameni huku. Ewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumesoma kitabu gani?
Mithali sura ya kwanza mstari wa 10.
Tena?
Mithali sura ya kwanza mstari wa 10.
Tena?
Mithali sura ya kwanza mstari wa 10.
Tena?
Mithali sura ya kwanza mstari wa 10.
Unasemaje?
Wanasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Tena?
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Tena?
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Mungu awabariki. Lakini pia katika hawa CWI hawa huko hawa unaowaona wako juu ya huyu, na maana nyumbani hamjawafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia huyu hapa, huyu hapa, huyu hapo, huyu, huyu hapa, huyu, huyu ni watoto ambao wanapewa homework za kufanya nyumbani wiki nzima. Kwa hiyo ukiona tu wako CWI kawaida, ujue hawajafanya kazi nyumbani. Mzazi, naomba uyazingatie. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi uyazingatie. Hawa waliobaki huku tunaendelea na vipindi. Twende. Sisi twende. CWI.
Chipukizi wa Injili.
CWI.
Chipukizi wa Injili.
Mmeona tofauti? Mmeona tofauti? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi kasirika, mimi na wewe tuungane tusaidie hili kundi. Bwana Yesu asifiwe. Hao wakisogea sogea na warusha tayari na wenyewe CGM. Lakini ukiwaacha huko wanaondoka CGM, wanaenda CGM wakiwa bado hawajakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuanze kuimba.
Siku moja Yesu alipanda mlima, alipanda na yule Petro na Yakobo pia na Yohana, walipanda kwenda kusali. Siku moja Yesu alipanda mlima, alipanda na yule Petro na Yakobo pia na Yohana, walipanda kwenda kusali. Petro akasema, hapa ni pazuri sana, na tujenge hema moja ile yake Yesu na ingine Eliya, Musa na Yakobo. Petro akasema, hapa ni pazuri sana, na tujenge hema moja ile yake Yesu na ingine Eliya, Musa na Yakobo. Wakaona wingu linasogea, wakaanguka na kutetemeka, wakasikia sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Wakaona wingu linasogea, wakaanguka na kutetemeka, wakasikia sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Zaburi sura ya 8 mstari wa kwanza nao nasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani mote, hivyo utukufu wako mbinguni. Asanteni.
Zaburi sura ya 8 mstari wa 2 nao nasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao wameweka misingi ya nguvu, kwa sababu wanaopigana nao Uwakomeshe kwa kulipiza kisasi. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Zaburi sura ya 8 mstari wa 3, nao anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Asanteni.
Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 nao nasema, mtu ni kitu gani hata ukamkumbuka, na mwanadamu hata ukamwangalia.
Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 8 mstari wa 5 nao nasema, umemfanya mdogo punde, umemfanya mdogo punde Mungu, umemvika taji la utukufu na heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Taenda kusoma Zaburi sura ya 8 mstari wa 7 na unasema, kondoo na ng'ombe wote pia nao ni wanyama wa kondeni. Asante.
Zaburi sura ya 8 mstari wa 8 nao nasema, ndege wa angani na samaki wa baharini na kila kipitacho njia za baharini.